Ni kweli kwamba Injinia Mfugale amefariki dunia leo.
Na mazingira ya kifo yalikuwa,
Mimi taarifa nilizopewa, maana sikuwepo kwenye kikao hicho, lakini alikuwa Dodoma na alikuwa amekuja kikazi, kwa hiyo walikuwa na kikao na katibu mkuu wa ujenzi. Kwa hiyo baadaye akasema anajisikia vibaya, kwa hiyo wakachukua hatua ya kumkimbiza hospitalini. Sasa tunaambiwa kwamba baada ya hapo ndo akapoteza maisha. Sasa kwa sababu tunasubiri ripoti ya daktari, labda anaweza akatuambia kifo chake kimesababishwa na nini.
na labda unaweza ukatuambia labda mara ya mwisho wewe kuwasiliana na Mfugale ilikuwa lini na labda mlikuwa mnazungumzia jambo gani?
Mfugale tumekutana mara kadhaa, kwa sababu kwanza unajua mimi nimeingia kwenye wizara, yeye mwenzangu alikuwa ni mzoefu na TANROADS ni sehemu muhimu sana katika wizara ya ujenzi. Kwa hiyo tumekutana mara kadhaa, lakini mara ya mwisho tumekutana na Mfugale, nilienda ofisini kwake, tukawa tunapata taarifa ya barabara zinaendelea kujengwa, lakini latest hapo tulienda na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwenye ukaguzi baada ya Mheshimiwa Rais Mama Samia kutoka kwenye ziara kule Mwanza ambayo alikagua maendeleo ya ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi. Baada ya wiki siku chache zilizopita tulienda Dar es Salaam na Mheshimiwa Waziri Mkuu akawa anakagua sasa ujenzi wa daraja lile la New Selander Bridge. Hapo ndo mara mwisho tumekutana naye kwa maana ya kuonana uso kwa uso, lakini hata juzi nilikuwa nazungumza naye juu ya ujenzi wa barabara ile ya kutoka Mikumi kwenda Ifakara, na tukawa tumekubaliana kwamba akija Dodoma, na maana angemaliza mkutano huo ambao alikuwa anafanya leo, na kama afya yake ingeendelea kuwa salama, ilikuwa tukutane tuzungumze habari ya baadhi ya maeneo ambayo kuna mkandarasi amepewa fedha na amelipwa, ni mkandarasi wa kigeni, lakini wale subcontractors, yani watu wa huduma wadogo wa Tanzania, wakawa wanadai fedha ambazo hawajawalipa. Na kikao hicho nilikuwa nimekipanga kwamba ningeweza kukifanya pamoja na Mfugale Dar es Salaam, kule ofisini kwake. Huwezi kutaja Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, hasa hasa sekta ya ujenzi, usimkumbuke Mfugale. Kwanza, mbali na kwamba amefanya kazi nyingi za kuandaa vijana kwa kuwafundisha kazi na kuwapa utaratibu na uzalendo, kuambukiza uzalendo, lakini vile vile amefanya kazi zingine na tena hata vijana wa sasa hata na wengine waliopo mashuleni wanamkumbuka. Kwa mfano madaraja kama hayo ya Kigogo Busisi, maana yake anajua msimamizi alikuwa ni Mfugale. Kwa hata ikamilika kesho, hata kama hata kuwepo ametangulia mbele za haki, pamoja na juhudi za serikali ya awamu ya tano, awamu ya sita, na Mheshimiwa Mama Samia anaendelea kusimamia ili akamilike. Maana yake Mfugale huwezi kutaja daraja hilo la Busisi Kigongo usimtaje yeye. Lakini ukienda pale flyover ya Ubungo maarufu kama Kijazi, lazima utamtaja Mfugale. Ukienda pale Tazara flyover, Mfugale flyover ya Tazara lazima utamkumbuka. Kwa hiyo ni yako maeneo mengi na madaraja, na jambo kubwa ambalo Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe alizungumza ni kwamba design ya madaraja yale yangeweza kutengenezwa kudesign kwa gharama kubwa zaidi, lakini yeye mwenyewe alikuwa na design wakati mwingine bure kabisa bila kulipa gharama zozote zile, na ile ni sehemu ya mchango wake katika nchi yake. Kwa hiyo lakini nchi hii TANROADS najua watendaji wale sio wengi sana. Nilipoenda ofisini kwake alisimulia kwamba yeye nadhani mtendaji wa tatu. Wa kwanza alikuwa ni mzungu, akaja mwingine mtu kutoka Malawi, baadaye akafuata yeye. Kwa hiyo mtu ambaye amekaa pale kwenye eneo lile la TANROADS kwa muda mrefu, na ndio maana alikuwa na ile institutional memory kubwa sana ya eneo lile. Kwa hiyo vijana wengi ambao wamepitia, na hata tulipoenda kule juzi kule New Selander Bridge akawa anaeleza hata mimi nilikuwa sijui kwamba Selander ilikuwa ni nani. Kumbe Selander ni mtu ambaye alijenga wakati wa ukoloni, alijenga lile eneo ili kuwezesha wazungu wao wanavuka kutoka upande mmoja wa maji kwenda upande wa pili. Kwa kweli alikuwa na vitu vingi ambavyo hata mimi nilipokaa naye nikasikiliza, ni vitu ambavyo vilikuwa vinaweza kuvutia vijana, vikatia hamasa. Na ni bahati mbaya sijui kama aliwahi kuandika mahali vitu vyake vingi, lakini kwa kweli nilipopata fursa chache kuzungumza naye nilikuwa napenda kumpa nafasi kubwa. Pamoja kwamba alikuwa mtendaji mkuu ni wa chini kwa maana ya cheo, mimi nikiwa naibu waziri, lakini kwa sababu ya umri na uzoefu na uwezo wake pia wa kisayansi kama mhandisi, nilikuwa nampa nafasi kubwa pia ya kuweza kueleza kwamba na hata juu hata mpaka anakuja kufariki ni mtu ambaye bado kumbukumbu yake ilikuwa vizuri sana kichwani mwake. Ukimsikiliza Mfugale kwa maana ya kueleza miradi, kuonyesha uwezo wake wa kihandisi, unaona ni tofauti kabisa na umri wake alivyokuwa anaonekana. Kwa hiyo ukimtazama kwa muonekano unamuona ni kama ni mtu umri umeenda, lakini ukimsikiliza mawazo yake na utendaji na uratibu na usimamizi unamuona kama bado alikuwa ni kijana. Kwa mimi kimsingi namkumbuka mambo hayo ya muhimu ambayo kimsingi kila Mtanzania mzalendo anaweza kukumbuka, na hasa kwenye sekta ya ujenzi na wahandisi wenzake walikuwa wanatambua mchango wake mkubwa na uwezo wake ule ambao amekuwa nao, na ametoa mchango huu ambao umeweza kuonekana kwa kila mahali katika nchi hii.
Na mheshimiwa, labda la mwisho, unaweza kututajia madaraja au ujenzi ambao Mfugale amesimamia, ambaye ameyasimamia?
Kama nimekuambia kwamba wakurugenzi wale watendaji wakuu walikuwa yeye ni watatu nafikiri, kwamba tulikuwa na mzungu, akaja mzungu, akaja Malawi, akaja yeye, nadhani ni wanne. Maana yake unaweza kupata picha kwamba maeneo mengi ya madaraja ya nchi hii ameshiriki. Hayo ambayo nimekutajia ni ya sasa, lakini ukienda Sibiti, ukienda kule tumeenda hata Songwe hapo juzi hapo wamejenga madaraja makubwa ambayo unayajua. Hakuna daraja nchi hii. Kwa ufupi ni kwamba barabara zote za lami za kuunganisha mikoa kwa mikoa, wilaya kwa wilaya, Mfugale ndio amesimamia. Kwa hiyo palipo na barabara ya lami imejengwa madaraja, yeye huwezi kwa sababu wahandisi wote na mameneja wa mikoa wanafanya kazi kwa chini yake, na miradi hiyo na mikataba hiyo ameingia yeye. Kwa madaraja mengi nchi ambayo imejengwa wakati wote, maana yake amesimamia. Kwa hiyo kuyataja kwa majina kwa kweli siwezi, kwa sababu ni mengi, yapo karibu kila mkoa, yapo karibu kila wilaya, na bado yuko anaendelea kufanya hiyo, na mengine mengi pia tuko nayo kwenye mipango ambayo ingeendelea kujenga, na mengine pia tunazungumza watu hapo site waendelea kufanya kazi hiyo. Kwa kweli madaraja mengi hatuwezi kutaja.
Okay, asante sana mheshimiwa.